Wakati fulani iliwahi kuwa story yangu, na nakutana na watu wengi sana wengine ambao wananiambia story kama hizi pia, especially watu ambao wa vipaji fulani hivi, unataka kufanya kipaji fulani hivi. Ufikirie ukiwa mtoto kwenye familia afu unataka kufanya hicho kitu, unaambia wazazi kwamba unamkalisha chini mzee, unaambia sasa baba, mimi bwana, mimi nataka kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi? Kitu kama hicho. Bwana mzee, mimi natamani kuwa mtangazaji wa radio. Wewe bwana acha kazi za wauni hizo. Ni na vitu kama hivyo. Lakini baadaye unakuja unakuwa appreciate, unakubali, sawa? Unawezaje kupenetrate, kutoboa au kufanikiwa kwenye sehemu ambayo unapata upinzani sana juu ya kile kitu ambacho wewe umeshakiona kwamba umeshakipigia tiki kwamba umeona hiki kitu mimi kitanifanikisha, kitanitoa point moja na kunipeleka point nyingine. Unawezaje kufanikiwa kwenye upinzani maeneo ambapo watu hawakuelewi au watu hawakukubali au watu hawaoni kama kuna tija yoyote kwenye hicho ambacho unawatangazia kwamba wewe unataka uanze kufanya? Hiyo ndio topic yangu ya leo. Sababu amini usiamini, kitu hiki kinawakuta watu wengi sana, vijana wenye vipaji mbalimbali ambao wanataka kufanya kazi nyingine za kusaidia jamii na nini, lakini wakisema vitu vitu kwa watu wengine, hasa ndo nini? Ndo kazi gani sasa? Kuna mtu mmoja nishamsikia akisema, hasa ndo kazi gani anafanya? Yaani anaamka asubuhi anaanza kuongea ongea tu kwenye kamera. Ndo kazi gani sasa ya kuongea ongea? Si akatafute kazi ya ajiriwe, kazi nzuri, you see? So hizi zipo. Lakini wewe mwenyewe unaona nini? So karibu sana. Yeah, mimi naitwa Ezden Jumanne, Success Path Network, each one teach one. Tumerejea hapa kwa wale ambao wananiona kwa mara ya kwanza kabisa hapa nao hawajawahi kuniona. Sababu nimesikia kwenye takwimu kuna watu takriban milioni 22 wanaotumia smartphone kila siku. Lakini tukicheck sisi ndo kwanza tuna subscribers 280,000 sijui. Unajua 280,000 hiyo fraction ni ndogo sana ukitupia kwenye milioni 22. Ina maana kiufupi tukitumia neno moja tunasema hatujulikani. Okay? Yeah, for real. So, shout out sana kwa nyinyi ambao mnatujua sisi. Kwa hiyo hebu sambaza hizo link tujulikane. Sawa? So twende sawa. Leo hii tunataka tuangalie ikiwa una kitu unadhamiria kufanya, akili imekupa, umeona kabisa Mungu akufungulia kwamba bana, hii njia yangu hii ni lami tupu, mimi hapa naweza nikatembea na nikafanya kitu kizuri. Lakini jamii inayokuzunguka, watu ulionao karibu, watu wako wa karibu kabisa, tena ambao unawaamini na kutegemea kwamba hawa watu wakinipa support naenda, kwa sababu wakati mwingine mtu anataka aambiwe anaweza na watu wake wa karibu ili aweze kupata mwendo zaidi. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba uliotarajia wakupe support moja kwa moja wanaona bro, wewe ungeacha tu. Wewe Noel, wewe hujui kamera, mshikaji wangu, wewe ungeachana naye tu ishi. Wewe mrefu mrefu hivi, wewe unafanana kama wavuvi hivi, ungelivua wewe. Sasa sikiliza nikwambie, huyu jamaa mniambia anavua kila siku bafuni, si ndio? Lakini hakuna samaki wote. Ila tuachane na hiyo story. Turudi hapa. Unafanyaje au unatakiwa kufanya nini pale ambapo unapata upinzani mwingi sana na katika lile ambalo unaona kabisa kwamba unaamini kwa 100% na zaidi kwamba mimi nitafanikiwa kwenye hili? Jambo la kwanza, thibitisha malengo yako kwako wewe mwenyewe. Kwanza hili la kwanza utaki, hii show sio ya mashabiki. Jifungie ndani peke yako, kaa mwenyewe, jiulize vizuri. Kuna umuhimu gani mimi kuendelea yani mimi kutaka kufanya hiki kitu? Na huu umuhimu ni upi kwangu mimi? Yani unatakiwa uweze nini tuseme kufanya yani uchambuzi yakinifu, upembuzi, yani pambanua mambo, yani yawe hadharani, yawe wazi kwako wewe mwenyewe, uweze kuona kabisa kwamba it's clear kwamba okay, nikiliendea jambo hili muhimu sana kwangu mimi, 1 2 3 4 5. Na pia sio kwako wewe pekee, kwa sababu tunaamini kipawa chochote kile sio cha kwako. Kipawa umepewa ni kwa ajili ya watu wengine. Nafikiri hii ni siri pia ambayo watu wengi hawaijui, huwa wanadhani kipawa ni cha kwao. Ezden, unafikiri kazi ya kuzungumza ni ya kwako wewe? Hebu jiongeleshe mwenyewe uone kama kitakusaidia. Ni cha watu wengine. Natakiwa nifanye watu wengine waone, wasikie, wakiappreciate, ndio hasa inaweza kuifanya hata kuwa biashara. Sawa? Kwa hiyo kipaji ulichonacho ni cha watu wengine. Jambo la pili jiulize, yani kwenye jambo la kwanza, kuna la pili ndani ya jambo la kwanza, kwamba umuhimu wake nini kwangu mimi, lakini umuhimu wa pili ni nini kwa watu wanaonizunguka au kwa jamii ambayo itakuwa inalipokea jambo hili. Sawa? So muhimu sana. Wewe ukiweza kuona umuhimu huo itakusaidia hata unapokuwa unapigwa mawe, unapigwa madongo, unaambiwa uwezi, utaona najua hawa watasema, lakini mimi najua naweza. Hawa hawajui wanachokisema sasa hivi, wanasubiri wakione ndio wataanza sasa kuonesha, bwana da kweli mimi nilikuwa najua utatoboa wakati wewe ulikuwa mstari wa mbele sana kusema siwezi. So hiyo ni point ya kwanza. Unawezaje kutoboa au kufanikiwa katika nyakati za upinzani au ambapo haupewi support au watu hawakuelewi kwenye kile wanachokitaka?
Nimekuandalia point kadhaa. Point ya pili, sikiliza kwa makini. Sikiliza, kuna busara nyingi sana au kuna busara zaidi katika kusikiliza kuliko kuzungumza, sawa? Wale watu watapokuwa wanazungumza, hebu jaribu kuwasikiliza kwa makini. Yaani wasikilize kwa makini wanaongea nini, kwa sababu hapa najua watu wengi akiwa anapingwa kwenye jambo lake huwa anakuwa mwepesi sana na yeye ni kucharuka, yani kuanza kutaka kulumbana nao, anataka ashindane, awaoneshe kwamba hapana, mimi naweza na nyie hamjui. Sikilizeni, mimi kwanza ninachokitaka sio ndoto yenu, nyie mtaelewa wapi? Sikiliza, sasa usifanye hivyo. Unajua saikolojia ya mwanadamu inaonyesha kwamba kila mwanadamu anapojaribu kumpinga mtu mwingine, unakuwa kama umerusha bomu la uchokozi la vita ya mabishano. Yaani yule mtu anataka naye hapana, hapana, haiwezekani, wewe hujui vizuri, mimi ndo najua. Yaani kila mtu anataka kuleta hiyo. Sasa wewe badilika, sikiliza kwa makini. Ukisikiliza kwa makini, hebu sikiliza wanayoyasema. Wakati mwingine watu wanaposema kitu wanaweza wakakusaidia wewe kujua kitu fulani. Kuna nukuu naipenda sana inasema kwamba hivi, sometimes in life someone else can take you to a journey within yourself that you can never go by yourself. Kwamba wakati mwingine kwenye maisha mtu mwingine anaweza kukupeleka katika safari ndani yako ambayo wewe huwezi kwenda mwenyewe. So huenda utakapokuwa unawasikiliza wale watu, wanaweza wakakupeleka katika safari ndani yako ambayo wewe huwezi kwenda mwenyewe. Wanaweza wakasema labda kitu, oya, sasa wewe mwanangu, wewe unataka kuwa mtangazaji, sijui unataka utengeneze matangazo, sikia kisauti chako chenyewe chembamba, kisauti chako hata ukisema hata hamna anayeshtuka, ukiongea hata ukiita hivi ujifikiri, alafu unakuta labda kumbe ni kweli, sawa? Kumbe wewe bwana umekolea tu, unampenda labda mtangazaji fulani, unampenda tu, na wewe ukawa unataka ile fani, sawa? Sasa ukisikiliza wanaweza kukusaidia sio kukata tamaa, lakini wanaweza kukusaidia kuboresha, kujua nishughulikie nini au nifanye mazoezi ya namna gani au wapi niparekebishe ili hizi kelele ziishe, si ndio? Ndio maana sikiliza wanasema nini hao. Ukiwasikiliza kwa makini utajua moja kwa moja nini wasiwasi wao, kwa nini wanakuona huwezi, na wewe ukisikiliza kwa makini kabisa utajua sasa nini ufanye. Kwanza, je, wanachosema ni cha kweli? Na wewe kama ndio mhusika utajua, sawa? Alafu unaweza ukarekebisha moja kwa moja. Jambo lingine ambalo ni la tatu unaweza kulifanya ikiwa unapata upinzani, jitahidi sana kutetea hoja zako kwa heshima, au sijui niseme kulumbana nao au kuzungumza nao, yeah. Yaani zungumza nao especially kuhusiana na jambo lako kwa heshima. Nimegusia hapo katika point iliyopita kwamba watu wengi sana sio wepesi wa kukubali kirahisi, especially anapoguswa kwenye jambo lake, ni kama umemchoma kwenye jicho hivi. Yaani hataki mtu yoyote aliongelee. Lakini haifai kuwa hivyo. Unatakiwa kutetea hoja yako kwa heshima. Yaani kwa sababu gani? Utakapotetea hoja yako kwa heshima, jinsi itakusaidia hata yani wewe usiwe chanzo cha kuwakata wale watu wakasema, yani wakaamua kuachana nawe, kwa sababu kama utaliendea kwa mihemko na hasira, sawa, ni rahisi wewe ukawa wa kwanza kurusha matusi, ni rahisi wewe ukawa wa kwanza kuanzisha ugomvi. Sasa unaweza ukaanzisha ugomvi, wao wakaamua kukaa zao pembeni, alafu kweli ukaanza jambo lako likaanza kutiki, likaanza kuwa vizuri, alafu hapo mbele kidogo wakati linaenda vizuri ukagundua unawahitaji wale watu wote pia ambao sasa wanaweza kuwa support nzuri sana, kwa sababu sasa hivi unaeleweka na kila mtu, hawezi kukatalia tena. Lakini ulishawatukana sana mzee, umewapiga na ngumi kibao, yani umezingua yani kambi yote yani. Kwa hiyo wanabaki wanakuangalia tu sasa wewe mwenyewe, umeona? Kwa hiyo nasisitiza sana hivi kwa sababu mara zote kujenga mahusiano mazuri ndio kitu kizuri zaidi. Huwa sielewi kwa nini mtu mwingine anaamka asubuhi anaona kama leo ni siku ya kugombana na kila mtu. Badala ya kufikiria kutengeneza maadui, hebu ujifunze kutengeneza marafiki zaidi, kwa sababu hata kama hutawahitaji leo, huenda kesho somewhere along the line, au huyu unayemkanyaga leo huenda ukamhitaji sehemu fulani hapo mbele, si ndio? Fikiria anayepanda ngazi anawakuta watu wamekaa pembeni ya hiyo ngazi. Usiwakanyage wale watu ukienda juu, kwa sababu ni watu hao hao utakutana nao wakati unaanguka au wakati unarudi chini. Think of that. Unawezaje kufanikiwa pale ambapo kuna upinzani, yani watu hawakuelewi nini, mambo mengi yanaendelea? Sawa, tumepitia point tatu. Ya nne, jenga uaminifu. Tengeneza sifa ya kuwa mtu unayefuata ndoto zako kwa kujitolea zaidi, lakini pia kuonesha uaminifu na uadilifu kunaweza kukujenga wewe na kujenga imani kwa wengine. Yani uaminifu wa kile kitu ambacho umeamua kufanya. Na endapo mtu yote, unajua kuna mtu anaweza kuwa hivi, okay, kwa hiyo wewe unasema nikikupa yani wewe 200,000 wewe hiyo biashara inaweza ikasimama. Ni kweli bro, hii biashara itasimama, mimi nakwambia ukweli tena. Atokee mtu aingize 200,000 hapa, 200,000 hapa, mimi nakwambia ukweli tena, baada ya miezi miwili mimi naweza nikakurudishia 200,000 yako na tukaendelea na hii biashara. Sikiza bro, mimi nakupa hiyo 200,000. Sawa, lakini kusije kukatokea uuni wa aina yoyote. Mara bro, hela hii hapa.
Ile imeingia, unashindwa kuwa mwaminifu, haufanyi kile kitu ambacho kilikusudiwa, kwa sababu tunafahamu watu wengine wanasema pesa shetani, kwa sababu wakati mwingine mtu akishapata pesa anakuwa na mambo mengine kabisa. Actually pesa sio mbaya, pesa ni nzuri. Na hata watu wengine wanasema kwamba eti ukipata pesa unabadilika. No, wakati mwingine sio wewe unayebadilika, isipokuwa labda wanabadilika watu wengine wanaokuzunguka, si ndio? Yaani ukipata tu pesa watu wote wanabadilika mwanangu. Nakumbuka kwenye movie ya ni Lil Bow Wow, ile movie inaitwa nini? Ila kuna alishinda lottery ticket. Mule ndani bwana kuna jamaa mmoja anaitwa Lorenzo, mkorofi sana, alikuwa anataka kumnyang'anya ile tiketi ile. Bwana umeona hiyo movie? Jina lake inaitwaje? Ni lottery tickets. Alikuwa Bow Wow anauza viatu kwenye store ya viatu, anafanya kazi kwenye store ya viatu, sawa? Hivyo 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 sound like that. So kuna sehemu akasemaje? Anaongea na mshikaji wake kwamba mshikaji wake anamwambia bwana Lorenzo anakutafuta, atakunyang'anya hii tiketi. Sasa jamaa anasema bwana kashakimbizwa na Lorenzo kinoma, yani wamesimama juu ya gorofa hivi. Jamaa anamwambiaje? Nipe hiyo tiketi mimi nikae, mimi nimepata wazo, nipe tiketi hiyo mimi nikae nayo. Jamaa akamwambia hata wewe, even you man. Anasema now I believe this. Akasemaje? I'm trying to quote it. I'm trying to remember. Akasema hivi, now I believe it. When you get money, it's not you who is changing, but it changed the people around you. And now I understand it. Bounce a move, homie. Akamzingua. You see kwamba ukipata hela wakati mwingine inawabadilisha watu wanaokuzunguka, si ndio? Kwa hiyo kuwa mwaminifu kuanzia mwanzo, yani iwe tabia yako na usibadilike wewe, acha watu wengine wabadilike, afu wewe uwafahamu vizuri, kwa sababu ipo ile kwamba pata pesa tujue tabia yako, si ndio? Hiyo nayo ipo hiyo, na ile nyingine ipo pia. Kwa hiyo zote zipo. Kwa hiyo kuwa makini, onesha uaminifu kuanzia mwanzo, kwa sababu huwezi jua nani baadaye atakuwa nani, na uwe makini sana kuangalia, especially wanaoitwa marafiki wa karibu sana. Point ya sita na ya mwisho, jitahidi sana kuwa mtu positive pamoja na kutokata tamaa. Yaani sasa unajua tunaweza tukaongea mambo mengi sana nini ndio yanaenda yanapita, lakini amini usiamini, unapokuwa unapambania jambo lako afu linaonekana kama linaweza kilikali na mafanikio, sawa? Kwanza moja, sijui huwa ni nini, huwa mara nyingi inatokea wale watu wengine wanakuwa tu hawakuelewi tu. Afu wewe peke yako ndo unaelewa. Lakini katika wale ambao hawaelewi pia huwa wanatokea watu wenye nguvu sana ya kukushawishi, wanakukalisha chini, wanakusomesha mpaka unaanza kuelewa. Unaona, unaanza kuona kweli da, ila kweli si hapa naona nitapoteza tu muda. Sasa kwanza kuwa very positive. Yaani kuwa na mtazamo chanya siku zote kwenye mambo ambayo yanaendelea na kwenye jambo lako wewe, sawa? Alafu usikate tamaa. Kwa sababu safari ya mafanikio tena ambapo unapingwa inahitaji sana uvumilivu, inahitaji sana jitihada na kujituma. Yaani lazima hivyo vitu viwepo pamoja, kwamba uvumilivu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unapigwa mawe, na kupigwa mawe ni bora ikiwa tuna watu ambao unakutana nao mara moja moja, lakini kuna ile watu wako wa karibu. Fikiria kama mke wako mwenyewe anakupinga, fikiria baba mama yako anakupinga, baba yako anakupinga, wadogo zako, yaani ile watu ambao sasa hivi nyie jamani, hivi mimi nikifanikiwa, kwani mimi nikifanikiwa si nyinyi ndio wenyewe mnafaidika nyie, mnanufaika nyie? Hapo utafanikiwa wapi wewe? Wewe jidanganye tu. Na wana maneno hao. Lakini siku ukitoboa nasikia wao ndio wanasema mimi bwana, mimi mdogo wake fulani bwana, mimi kakake fulani. Unajua yule nani yule dadangu kabisa yule, sasa dadangu kabisa yule ambaye ameteuliwa na rais yule, dadangu kabisa yule. Lakini wewe si mlikuwa mnasema hawezi siasa yule. Akajitahidi, Mungu amfungulia. Sasa mimi nilikuwa naona nikasema yule atafikaga tu mbali. Vile ndio inavyokuwa. Natamani sana nisome comment ya wale ambao wamewahi kukutana kitu kama hiki. Je, umewahi kupigwa vita kwenye jambo ambalo wewe unaliamini? Je, ulifanya nini? Swali la kwanza. Swali la pili, je, umewahi kupigwa vita kwenye jambo ambalo wewe unaliamini lakini ukapuuzia vita hiyo na ukaendelea nalo mpaka ukafanikiwa? Ningependa kutoa ushuhuda hapo chini, kwa sababu kuna wengi wanapitia hali hiyo sasa hivi na wanapenda wajifunze mengi zaidi kutoka kwetu sisi ambao tayari labda tumepitia na tunaona. Endelea kuwepo kwenye Success Path Network, kuna vitu vingi sana vinakuja. Kwa ufupi tunasema each one teach one. Bye bye.